Ya kuishi sehemu ya hatarishi, je, inasababisha na uduni wa maisha?
Kuishi sehemu hatarishi inasababishwa na ugumu wa maisha, na tunatumia mfano ambao tumetoka kushuhudia sasa hivi wa mafuriko ambao umechukua maisha wa Tanzania, ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu katika wiki 2, 3, 4 zilizopita. Kwa hiyo huo ndio tutumia mfano. Je, imefika wakati wa Tanzania kuishi sehemu salama? Chanzo cha watu kuishi sehemu hatarishi kama mabondeni, sehemu ambazo ni hatari, sehemu ambazo zimekatazwa, sehemu ambazo si salama kwa binadamu ni nini, na tufanye nini kubadilisha hili tatizo? Sio mpaka maafa yatokee watu wapoteze maisha. Mama, kinachosababisha watu kuishi labda mabondeni katika mfano tuliotoa hivi karibuni nini?
Mimi kwa kweli ninachoona kinachosababisha kuishi mabondeni watu, nadhani ile ni hali ya hatarishi, ni hali ya kutojiamini na maisha kwamba naishi bondeni pale, kiwanja kile kinakuwa hakijapimwa, halafu ni rahisi anaenda anavamia tu, wakati anafahamu pale ni hatarishi.
Kuishi sehemu hatarishi
Kwa sababu ukiangalia sehemu hiyo unaiona ni bondeni, unaona, au sehemu hapo unaona kwamba sio mzuri, ni hatari, lakini wewe unaenda kufuata pale kwa kufuata nini?
ni hatari.
Urahisi. Nadhani hiko ndio kimoja ambacho kinachochangia. Alafu matokeo yake inakuja kutokea matatizo, tunaanza kuilalamikia serikali.
Mimi wazo langu kubwa ni kuilaumu serikali, kwa sababu serikali tumeichagua ituongoze kwa kila nyanja. Sasa inapofikia mahara kuwa viwanja havipimwi, lazima mwananchi wa hali ya chini ataenda kutafuta nafasi iliyokuwa ya bei nafuu na kuweza kujenga. Lakini wakati ule serikali ilipaswa ipange utaratibu wa mipango, kwa sababu hata sisi tunasema Mbagala, lakini bado tupo sehemu hatarishi. Ukiachana na maji, lakini hata umeme unaweza kukuta gari ya zimamoto haiwezi fika, nyumba hazina mitaa.
Sasa hebu tuone runinga yetu hapa ambayo inatusaidia kudadavua mada tunayojadili kwa njia ya kuonekana, yani kwa kuona hizi visuals na images, alafu turudi tuongea na Tanzania. Hii sehemu ya hatarishi mfano tunaotumia kama maji, hebu tuone hali ilivyokuwa, alafu tuendelee kujadili.
Dala dala nana ngokaise tulia juu ya kitogeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii daladala.
Inasikitisha kuona jinsi ndugu zetu walioishi sehemu hatarishi walivyoathirika na maji ambayo yalikuja hivi karibuni katika wiki 2, 3 zilizopita, na sasa tunaijadili kwenye daladala. Na hii ndio daladala na nguvu ya daladala, maana tunaongelea ukweli na simuliza maisha yetu ya kila siku, kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa kwenye kipindi chenu. Sasa kitu gani kinachomlazimu Mtanzania kwamba pamoja na kwamba anajua kuna threat hii, kuna tishio hili, sehemu hii ni hatarishi, kukubali kukaa na sema alhamdulillah itakayotokea basi ya Mungu hayo.
Hapo kinachochangia ni umaskini. Na unapata kiwanja labda cha bei ya chini pale, unaona ukae pale pale tu, lakini ungekuwa na uwezo pale huwezi ukaishi.
Mimi nafikiri wale sio kwamba ni watu ambao wanakosa uwezo, isipokuwa Waswahili wanasema mjinga hajijui, kwa sababu wale wanakaa pale Wanasema town ni karibu, lakini mkikutana baa ni watu ambao wanamaliza kreti tatu, kreti mbili kila siku. Kwa hiyo sifikirii kwamba eti wanakaa pale kwa sababu ya urahisi wa maisha na nini.
Ambapo angeweza kukodi taksi.
Kimsingi hawajitambui nini wanachokifanya.
Serikali ishakataza sana nani siku nyingi sana pale, na kila siku inazuia kukaa pale Jangwani, lakini wenyewe kila siku wanang'ang'ania, wapo pale, wanafukuzwa, wanarudi. Na mimi kwenye maoni yangu mimi naona wenyewe wanachukulia nani urahisi wa kukaa karibu na mjini.
Tatizo ni mpango miji, kwa sababu mwenyekiti wa mtaa anajua kabisa kwamba sasa hapa kuna utaratibu ambao inatakiwa. Kwa nini amuone mwenyekiti wa mtaa anunue kiwanja na akampimie pale?
Kumbe mwenyekiti wa mitaa ndo anauza kiwanja.
Wanajua, kwani wajua watu wao.
Ndio maana sasa ndio chanzo cha matatizo.
Samahani mkubwa, naomba nimpinge kidogo jamaa. Research binafsi niliyoifanya pale, wanaishi Jangwani wengi sio wamiliki wa yale maeneo, ni watu ambao wanataka urahisi. Yaani kimsingi point ni ile ile kwamba hawajitambui.
Kwa hiyo wao wanapangishwa.
Wao sio kupangishwa tu, mafuriko Jangwani sio mara ya kwanza kutokea. Wenyewe wamiliki wa pale washatoweka muda mrefu sana. Wale ni watu ambao bwana mshikaji, kibanda changu linda, au cha ndugu yangu au kiko.
Kuna familia na watoto tuliona kwenye.
Ni kweli wapo watu wanaendesha familia na watoto, lakini ndio hivyo, watu ambao
Anko atakusaidia.
Mimi nafikiri tatizo si kujitambua kwa wananchi.
sio wamiliki wa yale maeneo.
Wananchi wanajitambua na wanajua utaratibu wa maisha ya kupanga ni nini. Lakini tatizo mimi bado narudi kwa serikali, kwa sababu pale wanapelekewa huduma zote, wakiwa ni kodi wanalipa umeme, simu, maji, huduma zote wanapata pale. Ina maana serikali inachukua pesa na wale wanatambulika kuwepo pale, ila kuwepo pale wale wanaishi sehemu hatarishi kutokana na mazingira waliopangiwa na serikali. Kama wanajua wao sehemu ile haifai serikali, kwa nini wasiwaondoshe? Ileo mwizi akikamatwa na bangi anapelekwa mahakamani, anashtakiwa. Lakini pale kama lile kosa, kwa nini hawachukuliwi hatua kabla? Leo hii tunaona tatizo, ndio tunaona kwamba wale wana makosa, wale hawana makosa, makosa na serikali.
Hebu ngoja niulize, sehemu kama hizo kuna hospitali labda au kuna vituo vya polisi, kuna ofisi za serikali za mitaa?
Huduma zote za jamii zinapatikana, huduma
Eh?
Sio kweli, sio kweli bana,
zote za jamii zinapatikana.
Sio kweli. Kama zipi
sio kweli.
Sio kweli, kituo cha polisi hamna, ofisi ya serikali ya mtaa hamna.
hazipo na zipi zipo.
Pale huduma za jamii zinazopatikana ni umeme na maji, na ukumbuke kuwa umeme na maji ni makampuni binafsi, wale wako kibiashara zaidi, na sio kila kitu tu
Hospitali hamna.
Umeme si kampuni binafsi.
Kimsingi tunatakiwa sisi tujitambue. Haiwezekani ona kaa bondeni tu kwa sababu wamekuletea umeme. Wapo pale watu wanasema mimi siwezi kuishi Mbagala bwana, kwa sababu bora kae Jangwani.
Kwa bora kae Jangwani au sehemu hatarishi.
Sasa huyo mtu kweli anajitambua?
Nafikiri mimi mada yangu tusiongelee upande wa Dar es Salaam, tuongelee ukanda wa Mwanza, si ndio?
Naam. Kitaifa
Mwanza mafuriko yalikuja mwaka fulani, lakini hospitali ya nani ile hospitali ya kliniki pale ile mto pale ilienda na mafuriko, lakini ni ya serikali.
Hospitali.
Pale kwenye hospitali ya kliniki pale
Na imejengwa sehemu hatarishi.
Hii picha ina pati mbili. Ina serikali na pati yake icheze, na wananchi nao sisi pia tuna pati yetu tucheze.
Kwa hiyo Sterling anakufa kwenye pati yake.
Sterling atakufa katika pati ya pili kwa sababu wewe kama mwananchi niko na brother kwamba wewe hujitambui. Umeona, kwa sababu asilimia kubwa wanauziwa sehemu hatarishi. Kwa mfano kama watu wa mabondeni wanauziwa kipindi ambacho hakuna mvua. Umeelewa? Kwa hiyo hakufanya research.
Anauziwa na nani?
Anauziwa na mwananchi mwingine. Kwa hiyo na maana mjanja fulani kamuuzia mzembe ambaye hakujitambua. Umeelewa? Akanunua ile sehemu. Sasa serikali kwa mfano kama huyo serikali ya mtaa, yeye anajua nikienda pale mimi nitapata chochote kitu. Na asilimia kubwa viongozi wetu tunawajua wako kwa maslahi yao mpaka wakubwa. Hilo linajulikana. Sio rahisi mtu bwana unasema nataka niuze kule, na yeye anajua nitaingiza hela, aende aache kwenda kutia saini, anaenda anatia saini na karatasi unapewa, unakaa bondeni, lakini kutojitambua kwako mwisho wa siku unakuja ndio yanatukuta kama haya yaliyotukuta.
Anapoteza familia.
Kwa hiyo pati yetu sisi hatujaicheza vizuri kwa sababu hatukujitambua tangu mwanzo kwamba hii sehemu nataka niuziwe. Je, ni salama kwa maisha yangu?
Tushushe watu afu Tanzania nyingine wapande na mada iendelee. Tumerudi kipindi Daladala. Suala tunalojadili ambalo linahusu maisha ya Tanzania ni Watanzania kuishi kwenye sehemu hatarishi, tukiangalia yaliyotokea wiki mbili tatu zilizopita baada ya mvua kufanya yanayofanya kila mwaka, kujaa, kuleta mafuriko na kuleta uharibifu na kupoteza maisha. Na sasa tupate suluhisho kutoka kwa Tanzania kama we na mimi, tufanye nini juu ya hili swala?
Kwanza kama nilivyosema blaza pale kwamba tujitambue kwanza, ujirekebishe wewe mwenyewe, ujisahihishe wewe mwenyewe kwamba umeshaona mafuriko yametokea, kuna uwezekano wa kuhama kuhamia huko Mabwepande kama ni mwenye nyumba serikali inavyotaka utahamia.
Kivipi serikali inavyotaka?
Kama ni mpangaji, basi utajitafuta, utafute sehemu ambayo sio hatarishi ukapange.
Nitatafuta na nini na wakati hela nishampa mwenye nyumba na ndio kesha kula.
Sasa hiyo kwamba itabidi ujipange tena, kwa sababu uwezo wa kwenda kumdai mwenye nyumba na nyumba yake imeshajaa mafuriko, hana uwezo wa kukupa pesa.
Najipanga nikiwa wapi? Katika ile ile nyumba au sehemu yoyote ile nikae tu popote pale?
Sasa hapo utajua mwenyewe kama kwenda kwa ndugu, jirani, na serikali imeshasema wapangaji haiwahusu.
Tuwe makini.
Katika masala kama haya, sababu unapotokea tukio ndio wewe unapokuja kujifunza, sababu kuna wengine ni wageni hawaelewi ile sehemu, unaona, wanakaa pale kwa kubambikiwa, unaona, na kuna wengine inawezekana wakawa wanaambiwa, lakini kutokana na nini kule kitu rahisi wanafuata nini kitu rahisi, lakini si kusema kwamba eti hawaelewi, unaona, sababu ukiangalia wale wengine waliokaa pale wanaona kabisa kwamba huu mkondo ni wa maji mathalan, au vipi? Lakini wanaamua kufanyaje? Kukubali kwa kufuata nini kitu urahisi. Nadhani cha msingi ni kukubali matokeo kwamba tujirekebishe.